Hii kitu nimesema na Kijaluo, lakini sasa wacha niseme na Kiswahili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Narudia tena, kama hujui kitu sema hujui. Iko live moja tulikuwa tuna debate, tulikuwa napiga story kama wanaume hapa tu TikTok. Ni jamaa moja anajulikana, ni Pascal Sungu, nyinyi mnamjua kwa life yake. Tulikuwa na discuss issue mbili. Issue ya kwanza ililetwa, kwa nini binadamu akikufa anasikia uchungu mpaka analia, wengine hata anaenda haja kubwa au haja ndogo, na pia the same na wanyama pia wanafanyika hivyo. Hiyo ni topic number one. Topic number two pia tulidiscuss pale, kwani kuna uchawi. Uchawi is real, uchawi ni ukweli. Hizo vitu viwili tulidiscuss. Kuna wale ambao wanajua kusoma ni kuongea English. Kuna wale ambao wanajua kujua ni science. Kuna wale wanajua ni kujua ni kukuwa na imani. So ndugu zangu, kuna vitu zingine ni practical, kuna zingine ni faith. So lazima ujue unajibu swali kivipi. Unajibu swali yako kiscience, unajibu swali yako kifaith, au unajibu swali yako kawaida. So kama hujui kitu, sema hujui kitu. Kama unajua, eleza vile unajua. Haya, tuende kwa ya kwanza, topic number one. Topic number two nitaongea kwa video ingine na kuja number two. Topic number one, sasa ni topic naongea kwanza. Kwa nini mtu akikufa analia? Hiyo ndio topic nataka kuongea juu yake. Na sasa mimi nataka kujibu according na dini, according na Islam. Vile Islam tunafundishwa. Wewe kaa chini, fikiria kitu nimesema ina make sense or it make sense. Sawa. No compare ni jibu ambao mtu anakupea kulingana na science. No compare mtu jibu mtu anakupea kulingana na masomo yake. Au kulingana bila nakaa na wazungu. Au kulingana bila nakaa na China. Au kulingana bila nakaa na whatever source ambao anatoka. Au source ambao ametoa elimu yake. Source ambao ametoa masomo yake. Ya kwanza, mbona mtu analia wakati anakufa? According na Islam, mtu analia wakati anakufa kwa sababu gani? Roho Mwenyezi Mungu anatoa na njia mbili. Roho moja Mwenyezi Mungu anatoa na software, roho nyingine Mwenyezi Mungu anatoa na hardware, yaani kwa nguvu. Ingine inatoa ile ingine inatolewa na upole. So roho ambao unatolewa na ungumu mpaka mtu nalia, mtu napiga nduru, mtu naenda aja, ni roho ambayo mtu huyu alikuwa anafanya vibaya. Huyu mtu Mwenyezi Mungu hana huruma na yeye kwa sababu ya vitendo zake au kwa sababu mambo zingine. Ndio maana roho yake ile Mwenyezi Mungu ametuma malaika kutoa na nguvu, mpaka anasikia uchungu, mpaka analia, mpaka anaenda haja, ikiwa ni haja ndogo, ikiwa ni haja kubwa, mpaka anarukaruka, mpaka anatupa mguu, mpaka anatupa nini, anatupa nini. Kuna wale wanakufa decision kama hiyo, mpaka wanashikwa. Unanipata? Roho yake inatolewa na nguvu, anasikia uchungu. Kitu napea analia nini? Anasikia uchungu. Hapa si mambo zingine unafikiria. Wewe unalianga kwa sababu gani? Umesikia uchungu. Wewe unalianga kwa sababu gani? Umesikia utamu. Hapa jamaa anasikia uchungu bila roho yake inatolewa na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio kitu inapea mtu analia. Haya, jamaa mmoja akajibu, mimi nilijibu hivyo. Jamaa mmoja akakuja na masomo yake na English nyingi na whatever na source of knowledge pale ametoa. Ameulizwa kwa nini mtu akikufa analia. Ameleta story. Kuna daktari ambao anafanya kazi kwa hospitali. Hiyo swali iliulizwa kwa sababu daktari anadili na watu wamekufa au watu ambao wanakufa. Anasema daktari alisema hawa watu wanalianga wakikufa ni kwa sababu gani? Wanafikiria vitu alifanya, vitu anawacha, vitu hataki kuacha, vitu anapenda, ndio analia. Mimi nikamwambia hiyo si solution. Akataa, akakataa. Nikampea mfano, nikamuuliza swali. Je, hawa wanyama wakikufa wanalia, wanarusha mguu mpaka wanaenda haja, hao yao ni vipi? Wanyama pia wanafikiria vitu walifanya. Mimi nikamwambia hiyo kitu daktari alikwambia hiyo ingia akili.
Hiyo ni fikira ya daktari, hatukatai, hiyo ni fikira yake. Lakini kitu inapea mtu nalia ni wakati roho yake inatoka na uchungu, ndio maana analia. Sawa, roho yake inatoka na uchungu, ndio maana analia. Hiyo ndio kitu ambayo inapea ule jamaa analia. Wewe ushaona wanyama, wewe umeshaona simba akikufa. Example mzuri sana, angalia vile simba anakufa. Tena ile simba dume anagoroma, analala chini, anarusha mguu, analia. Mpaka saa zingine wanyama zingine wanaenda haja, wewe waenda pale mnyama anakufa, utaona hizi vitu. Angalia pale vile ndege nakufa, anajirusha. Haya, sasa kuna ile sasa Mwenyezi Mungu anatoa roho yako nyepesi bila nguvu na upole. Utapata wengine wanakufa wakicheka. Wewe hujaona mtu amekaa hivi amekufa lakini anacheka. Wewe hujaona mtu amekaa tu hivi unasikia tu amekufa. Mtu amelala, ameamka asubuhi unasikia tu amekufa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatoa roho yake nyepesi, sina nguvu na sina nini. Kwa sababu rehema ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana hajatoa roho yake na nguvu aliye. Hata wengine warushangi mguu, roho yake imetolewa tu nyepesi. Hiyo ndio kitu watu wanapewa wanalia. Ni kwa sababu ni roho yake inatolewa na nguvu. Hivyo ndio jibu iko. Hakuna mambo ya science hapa, hakuna mambo nini.